Korea kwa tarehe ya kutengenezwa mwezi wa 4 Januari 2019 na tarehe ya kumaliza muda wake wa matumizi tarehe 4 Januari 2022. Dawa hii pia imechunguzwa kwenye maabara ya TMDA na kuonekana haina viambata hai vinavyojulikana kama clotrimazole, gentamicin sulfate and betamethasone dipropionate. Hii haina chochote. Hamna kitu, lakini ukiangalia sura yake ni ile ile kama zile zingine ambazo unakwenda kuzipata kule.
Hii hapa ndio original.
Genuine hii hapa. Sasa sijui unatofautishaje. Nyie ndio wasomi, ndio wanahabari. Mmetembea kila nchi, mmekanyaga. Mtavijuaje? Huu ni ugaidi. Mtu anaumwa magonjwa yake ya ngozi, ameandikiwa, anakuja kwako kwa imani zote, amekesha usiku kucha, anajikuna, anakwenda ananunua, anakupa wewe hela, unaweka mfukoni, unakwenda kula wewe na familia yako na mtoto wako, alafu yeye unampa hii tupu. Yani hii ni tu, hata tupu inashikika. Yani sijui ni kitu gani. Aende akaongezea matatizo kwenye ngozi yake. Hii ni dhambi. Nyingine ni benzathine benzyl penicillin injection iliyogushiwa lebo na kuandikwa benzalini. Yaani mtu kabadilisha ile lebo, kaandika anavyojua yeye kumwaminisha mtumiaji kwamba kile unachokitaka ndio hiki, lakini actually sio hicho. Hii toleo la ni ya sindano, toleo la namba 150947 inayoonyesha imetengenezwa na kiwanda cha Reyung Pharmaceutical Co Limited China tarehe 8 Januari 2019 na tarehe ya kumaliza muda wa matumizi ni Januari 2022. Unayo dawa?
Ipo polisi Tunduma.
Hai.
Tuna picha yake tu.
Iko polisi, picha yake hii hapa. Yaani anatugombanisha na nchi ya China. Katengeneza, kadai imetoka China. Iko polisi huko. Anawapatia watu. Uchunguzi umebaini kuwa kasha la nje linaonyesha nguvu ya dawa ni 4 MU, haya ni mambo ya kitaalamu, na kifungashio cha ndani kinaonyesha nguvu ya dawa ni 2 MU. Aidha, upelelezi wa vyombo vya usalama umebaini kuwa tarehe za kutengenezwa na kuisha muda wa matumizi zimegushiwa, forged. Ina maana pale ni kwamba hiyo dawa si ajabu haijai kutengenezwa. Sasa kama umegushi, ina maana haijai, sasa sijui imetengenezwa lini. Ndiyo katengeneza hicho kitu, lakini tarehe zake sizo, inaweza kawa ime expire. Hili nalo ni tatizo. Ndugu wanahabari, tokeo lingine la ukaguzi ni dawa za serikali zenye thamani inayokadiriwa kuwa 691,000 zilikutwa zinauzwa katika maduka ya dawa na vituo vya afya binafsi. Hapa mtu anaweza akasema hizi figa hizi mbona ndogo? Yaani ni katika sampling tu ya haraka haraka kuonyesha kuna tatizo. Hata serikali tumefanya utafiti mkubwa sana halmashauri zote na hospitali zote za mikoa. Tatizo la serikali kuchukuliwa vitu vyake vikaenda nje ya serikali ni kubwa mno. Hapa nilipo mimi kwenye hospitali 26 tu, 28 za mikoa, tuna dawa ambazo tuna findings nyingi, lakini mojawapo ni about dawa ambazo hazikuwafikia wagonjwa hazipungui bilioni 3 katika kipindi cha miezi 18. Si ajabu na zingine ndio hizi zimeingizwa kwenye ile hesabu. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo limekutwa na TMDA.
Lakini pia lingine dogo ni kuwaomba tu wananchi kuwa wanasoma labels za dawa, kwa maana ya hasa kuangalia muda ambao dawa imeisha matumizi yake. Dawa zime expire, watu wananunua hawaangalii, wanakwenda kutumia tu nyumbani. Kwa ni muhimu sana kwa wananchi pia kusoma na kuangalia lebo ili at least kujihakikishia, je, muda wa matumizi ya hiyo dawa bado ni uko ndani ya muda au muda wake umepita. Inasaidia sana kuweza kutambua na kutoa taarifa pale ambapo wanabaini uwepo wa dawa za aina hiyo. Lakini pia ukitumia dawa ni muhimu, kwa sababu tunatumia dawa wote tumeshakunywa dawa, ni muhimu kuangalia kama hivi dawa kweli hii inanitibu au natumia. Kwa mfano kama dawa ya kupaka kama hii ambayo ni bandia, ni vigumu sana kujua fake ni ipi na original ni ipi, si ndio? Ukiziangalia kwa macho hivi ni ngumu sana, huwezi kujua fake ni ipi, original ni ipi. Lakini kwa mwananchi wa kawaida, angalau nikitumia kwa mfano kama hii kwa ajili labda ya fungus za kwenye ngozi au wapi, ukiona fungus haziishi, maana yake kuna shida ya dawa. Unatoa tu taarifa kwamba bana, na mashaka na hii dawa naitumia lakini siponi, hebu muiangalie. Kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, hii haina kitu ndani. Kwa hiyo una magonjwa ya ngozi, unapaka, inauzwa ghali pia.
Hauponi wiki nzima, hauponi wiki ya pili, hauponi, maana yake kuna shida ya dawa. Kwa hiyo pia mkitusaidia kuelimisha jamii itatusaidia sana.